It's Kibes! Kibes! Oi! Oi!
Mpo bahati mbaya tu.
Karibu Ulaya.
Karibu Mboga Saba.
Karibu Songea.
Karibu
Karibu
Karibu.
Songea.
Songea.
Karibu Songea.
Karibu Mambili
Karibu Songea.
Ya, mbona
Wako
mzee.
Bongo tupo bahati mbaya tu.
ngoja. Hapa ndo nyumbani.
Kule kazini tu.
Umeona eh?
Au sio?
Eh.
Ukweli upo hivi
Mwisho wa siku mnarudi nyumbani.
Karibu Matalawe, Bomba Mbili, Mateka, au sio Mbinga kule, Nyasa, au sio
kama unavyoona hivi. Maisha ndo haya.
Na Mtumbo, Tunduru, Nyasa
eh? Huko huko Tunduru. Ah, kote kote of course burudani inafika.
Na pia wasiopenda kuisikia KFM wanakaribishwa tena, karibu
wanatupata.
Ai ai.
KFM.
Ay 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 ay.
Yaani wajivute.
Huko mpo bahati mbaya tu, karibuni huku.
Sana.
Eh.
Hey.
Yeah, sana tu.
Iko wazi.
Inapendeza.
Bana, Bongo bahati mbaya mkala kuitwa 14 ni ngoma ambayo unasikilia katika chati ya ngoma 30 bora.
Hallelujah.
Bonge moja la ngoma nafanya vizuri sana tu. Ama sio?
Yeah.
Yes.
Bana, good time kuweza kusika na mastori hapa kwetu nyumbani, japokuwa leo tumekaa nyumbani nyumbani pia. Jamaa anawakilisha pande hizi hapa. Mchongo wa Selo ndo unakwenda kuhusika muda huu. Pia najua umemisi sana Selo. Pia.
Aha.
Yes.
Yes, ni ngoma mbili ambazo zipo ndani ya Selo. Na mmoja inabidi aweze kutoka hapo leo.
Eh. Mpaka unataka kuna neno alafu yani unashindwa kuliongea.
Zungumza basi, zungumza.
Ongea tu mama, kipaza chako.
Bahati mbaya huo mtanange sijaweza kuufuatilia vizuri, lakini ningekuwa nimeucheki mwanzo
Yeah.
Ah.
ningetoka na nile yangu.
Ah, hawa ni washikaji zetu hapa mkoani Ruvuma. Kazi zao wamfanyia watu nadhani kwa Black Juniors, ndio eh?
Yeah, sote kwa Black mfanya pale.
Yeah, sote kwa Black wote wana vipaji vyao vya kuimba, au sio eh?
Na vipaji tunavyo, sio siri.
Eh, vipaji vyao au sio eh? Sio chako.
Ona kipaji wewe.
Tunavyo. Yaani kipaji cha mmoja ukikinganisha na kipaji cha mwingine inakuwa mambo mzuri.
Eh. Eh.
Alafu kwa pamoja mnasema vipaji vyetu. Vipaji tunavyo. Kabla sijaingia huko ndani.
Ah, ndio umeniambia kwamba tulikuwa mitaa fulani kabla sijaingia hapa.
Kwani nyinyi mmenitoa wapi?
Basi, yaishe.
Yes, bwana tuko na jamaa kutoka T-Touch.
Yeah,
Mishe zinaendaje mpaka hivi sasa mjengoni T-Touch?
kiukweli kwanza tunashukuru Mungu. Vita ni kubwa kiukweli, kwa sababu unajua makabila 120 yote hapo kule tunakopatikana mimi. Kwa unapoongelea makabila 120 inamaanisha unaongelea Tanzania nzima, na tunaongelea Tanzania nzima kuwa Bongo ni sehemu ambayo inaonekana inatumia akili sana.
Ndio.
Kwa hiyo watu wote wajanja wajanja wanaotumia akili zaidi wapo pale, sijui kama unanielewa vizuri.
Wanahamia kule. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hapo ni mwendo wa kushindana akili yani. Watu kutoka kaskazini, watu kutoka magharibi, watu kutoka Tanzania ya kati, watu kutoka na sisi kutoka kusini. Wote hilo tonge tunalitaka. Kwa hiyo hapo ni mwendo wa kunyang'anyana. Sasa mwenye akili zaidi ndio analichukua.
Yes.
Yeah.
Lakini mmejipangaje? Manake umesema T-Touch anarudi nyumbani kwenye tarehe fulani hivi, atakuwa huku.
Yeah.
Na huku tuna wasanii kibao ambao nao wangependa kushine nao kuelekea pande zile, si ndio?
Yeah. Town, town, town.
Kuelekea town ulikosema kuna mambo makali sana na ushindani ni mkubwa.
Ndio.
Mmejipangaje pale ambapo mnakuja kupumzika, lakini vile vile mnatembelea familia ambayo bado inahitaji msaada wenu?
Na yani ilivyokuwepo, kwa sababu ninapokuambia mapumziko sio mapumziko kazi, si ndio hii tena inaendelea tena.
Hakuna kulala.
Ninapoongelea mapumziko, yani nimekuja tu kubadili kutoka huku, sema bahari ndo hakuna, lakini nikijivuta bondeni
Tunayo bwana, eti hatuna bahari.
Ah, ipo bwana.
Mbona hivyo mheshimiwa?
Bwana wewe nduna bana eh?
Au tukupeleke? Bahari tunayo mheshimiwa.
basi inaelekea muda mrefu.
Yaani ameondoka muda mrefu kiasi cha kwamba hadi bahari imejitengeneza yeye hajui.
Inaelekea muda mrefu unajua.
Uumbaji ule ameusahau.
Hebu samani, labda niki 2008 huku ndo nilikuwa nimeondoka rasmi kwenda kuanzisha makazi kule, unaona eh? Nikawa narudi kwa awamu, yani ile kila pengine miaka mitatu kama saizi miaka mitatu iliyopita.
Na unaishia pale kati pale.
Sasa unaponiambia kuna bahari haina jinsi, ngoja nijiandae box nikachumpe.
Aha.
Hamna noma mzee.
Mimi nilikuwa najua tu kuna mto wetu ule ambao unawakilisha mkoa ule, mimi nautambua.
Sasa hivi umekuwa, yaani umemwacha ulikuwa
Umekuwa bahari.
Ndio basi imegeuka jamani, mtanitembeza bado mgeni.
mdogo, sasa hivi umekuwa bahari.
Utelezi.
Zee.
Pra pra.
Bana kuna noma. Bana, pia kuna kitu aligusia kuhusiana na wasanii wa hapa. Tunajua Touch Sound sasa hizi ni moja kati ya production kubwa sana, studio kubwa ambayo inafanya inatoa wasanii wengi sasa hizi.
Yeah, na hit nzuri.
Wanafanya njema, hit kali kina manoma. Tunaona Bongo bahati mbaya ama sio ya kwake mkala kuitwaga Young Dee.
Yeah.
Jama wengi sana.
Na hapo kwetu kuna wasanii wako wengi sana wana vipaji.
Yeah.
Hiyo mmejipanga vipi? Maana hapa ndo nyumbani.
Yeah.
Ukizungumzia Touch nyumbani katoka hapa. Hiyo iko vipi?
Yaani vitu ambavyo pengine havijatambulika. Kwanza kuna mipango mikubwa sana yani, amini samini, kuhusiana na wasanii hapa nyumbani. Mipango ambayo ipo ndani, kwa sababu kitu ambacho wengi pia hawatambui, yani tunapoongelea Touch Sound, CEO wa Touch Sound ni Mr. T Touch.
Kuna meneja wa studio ambaye anaitwa Sudibaya. Kuna mipango na biashara ndo mimi hapa.
Figisu.
Sijui kama unanielewa vizuri. Hao watu watatu, cha kwanza, kazi yetu ya kwanza kuifanya studio iwe bora.
Studio.
Ile studio ya Touch Sound iwe bora.
Ah, asante.
Sijui kama tunaelewana vizuri yani.
Yes.
Sawa sawa.
Tunapoongelea studio bora, wewe unatambua kuna mastudio mengi sana Tanzania hii. Sijui kama kuipambania kwanza ile brand yetu Touch Sound iwe ndo brand namba moja.
Yeah.
Yeah. Mpaka tusikie matuzo huko mawapi.
Na yani hiyo ndo kazi yetu ilikuwa ya kwanza, kwa sababu tulikuwa tuwezi kuanza kunyanyua wasanii wakati jiko hatuna.
Eh. Mhm. Mm.
Unajua hapo kabla ya hii kulikuwa kuna nani alikuwa yani ni ndo studio yetu, ni tunapoongelea huu mwezi wa 6 inamaanisha tuna mwaka mmoja tangu tu tuna studio yetu, mali yetu.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Tunaposema studio yani ni mali yetu, kila kinacho monitor sijui nini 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 ni vyetu sisi wenyewe.
Mm. Ya kwenu. Mm.
Kabla hapo tulikuwa watumwa katika studio tofauti tofauti, unaona?
Sawa sawa.
Yaani ndani ya mwaka mmoja ilikuwa lazima tuitengeneze kwanza brand ya studio kwanza.
Sawa sawa.
Ukisikia touch, touch, yani ile uisikie ndio brand ya studio.
Mm.
Kuifanya iwe brand namba moja Tanzania nzima.
Mm.
Kwa hiyo vita ukija kuangalia unaona sio ndogo.
Mm.
Ilikuwa ni vita kubwa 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 kubwa. Tunashukuru Watanzania wametupa nafasi licha bado hatujalizika, kwa sababu mimi na imani kabisa uwezo wa Mr.
Mm.
T ni mkubwa kabisa. Yaani mimi nakwambia Mr. T
Eh.
kwangu mimi hapo, kwa sababu namtambua vitu vya ndani alivyokuwa na yule, mimi producer bora Afrika nzima.
Eh. Ah,
Hallelujah.
naomba.
Yaani amini usiamini, kwa sababu sisemi kwa sababu ni bosi.
Mm.
Mimi nilisimama kwa 100%. Kwa tunapoongelea wasanii wa huku
Sawa sawa. Mm. Mm.
sio kusema yani wenye talent za kweli na support, yani Fobi nilikabidhiwa na Mr.
Mm.
Big yule.
Mhm.
Big ndo alikuwa anatambuana naye vizuri, ndo alinikabidhi kwa sababu sikuwa na maisha ya huku.
Kwa katika harakati za kutengeneza track ya Star.
Ya Fobi ile. Yaani sio harakati kuhakikisha analalaje, anakulaje, nauli anapata kwa wakati, bando, sikia yale maisha kamili ya Fobi.
Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Sijui
Na hivyo
Hata bado
kama unanielewa vizuri.
haya mambo ya muhimu hayo.
nitamlipia.
Nisikilize vitu, yaani
Ndani
Yes.
tunavyoongelea, yani tunaongelea maisha kamili ya Fobi.
Eh.
Yes.
Eh.
Yaani yule kama msanii kumwandaa, unajua msanii huwa hatimii kila kitu. Kuna vingine anakutana navyo kwa nini.
Na ilikuwa ni mwaka gani huo wakati unampiga tafu Fobi katika hizo harakati?
Hii Fobi tangu 2014 mara ya kwanza nilipokuja ile mara ya mwisho ndo Big aliniunganisha naye. Unanielewa vizuri?
Mm.
Sasa bado nikawa namuona hivi na hivi, nikampa principles zangu zile za kazi, bwana nataka hiki na hiki na hiki na hiki.
Mm.
Aliweza mtihani wa kwanza aliufaulu, mtihani wa pili nikamwambia njoo da.
Mm.
Akafika da akawa kai, lakini na mimi alikuwa anakaa sehemu mbali, kwa sababu na mimi bado nilikuwa na mambo mengi muda huo.
Mm. Mm.
Nilipokuwa sasa ametulia ule baada ya uchaguzi alirudi huku, na maana alikuwa kwenye huku mauchaguzi uchaguzi alikuja huku, unaona?
Mhm.
Alipo sasa toka huku akafika kule ndo nikamchukua sasa rasmi. Sasa njoo nikutengeneze.
Mm.
Njoo nikutengeneze ili Ruvuma na watu wengine wajue kuna kitu fulani kinaweza kutokea.
Lakini labda swali la kizushi sijui.
Yes, yes.
Inakuwaje Fobi alikuwa chini yako?
Ndio.
Wewe ni part ya crew ya T-Touch.
Yes.
Yes.
Lakini track alotoa iko chini ya C9.
C9.
Nashukuru. Alafu
Na
Inakuwaje hapo?
hili sasa na hili swali naomba kama kuna watu wana masikio vizuri watulize masikio, watulize masikio na wanisikie.
huko ndo hilo swali nataka nikuulize.
Ehe.
Ipo hivi. Fobi anafika C9 na Mr. T, mimi ni wadogo zangu.
Mhm.
Unaona? Mr. T nimeanza kumsimamia tangu anakuja kule 2011. Nisikilize vizuri.
Mhm.
Jana kwa sababu nilikabidhiwa na Kilian, kama unamtambua jamaa mmoja tu Kilian Francis ya ana studio fulani Sosizo yule.
Yeah.
Ndio bwana, kuna kijana wangu hivi na hivi bwana, unakwenda da kuna mtu wako hivi na hivi hizo, kama unanitambua. Kwa hiyo alipofika kule ni mtu ambaye nilikuwa naye hivi tangu sifuri, sijui kama unanielewa Mr. T. Tangu sifuri, mdogo wangu usikonde hapa hivi na hiki na hiki.
Mhm.
Twende tupambane. Sisi tumezaliwa kwenye vita bwana, tushapigana na wazungu natambua ile. Jerumani natujua vizuri maji maji, tunaiendeleza vita.
Eh.
Kwa hiyo kitu ambacho watu wengi hawajui, Fobi ana nyimbo tatu najua kwa Mr.
Ehe.
T
Mhm.
Okay.
ambazo zilirekodiwa kabla hajarekodi kwa C9.
Mhm. Mhm.
No, nisikilize vizuri hapo.
Yes.
Tunakupata.
Unaelewa kipindi hiko Mr.
Mm.
T yupo chini ya utawala wa Free Nation alikuwa studio ya kule alikokuwa kule mara ya kwanza.
Nani?
Kwa hiyo kule alikuwa yupo chini ya mtu.
Hataki kutajwa eh?
Yupo chini ya mtu, kwa hiyo alikuwa katika management nyingine. Tukiwa katika mpango ule ambao tulikuwa tumepanga kwa mwezi wa 8, Tutaanza kuzifanya mastering zile nyimbo ili kwa ajili ya kutoka. Mwezi wa 6 yule kule alizinguana na ule uongozi
Okay.
Nani?
Mr. T.
Okay, okay.
Unaona eh? Kwa hiyo ile project ikabidi sasa isimame. Na kipindi hiko uwe na kumbukumbu kwa Fobi nimemtawanya, ni msanii wetu, kwa sababu hapa tulikuwa tunaongelea Ruvuma sasa.
Yeah.
Mm.
Yaani nilipokuwa nimemchukua mimi nikasema bwana, watu wote wa Ruvuma, wadau wangu, watu wangu, sijui nini, huyu hapa huyu.
Mm.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyo, kwa hivyo, kwa hiyo kwa Sinai nako kulikuwa kuna kazi pia zinaendelea.
Mhm.
Umeona? Kwanza nyimbo ya kwanza ya Fobi iliyotakiwa kutoka haikuwa wala sio C9. Kuna jamaa mmoja anaitwa Dapro.
Yeah.
Nyimbo alikuwa amefanya na msanii mmoja mkubwa mkubwa, lakini sio wakati wake kumtaja kwa sababu tutakuwa tumeanza promotion.
Mm.
Ile nyimbo tulikuwa tumeimaliza kabisa. Kila kitu tumefanya na chupa kikubwa tu na skana.
Yeah.
Eh.
Unanielewa vizuri?
Okay.
Tukawa tunataka tuitoe ile, lakini mwisho wa siku mimi nikawa naangalia game, nikapitishia wadau, akasema hii nyimbo kubwa sana mzee. Na mtu akianzia hapa kuna image watamjengea Watanzania. Unajua Watanzania wengi ndio wale wanaishi Lisaboni, wapi nje au sio wanaishi hapa katikati, hao wazungu wazungu wanaojua kini.
Mm.
Wengi wanaishi pembeni pembeni, kama kule naongelea Tandale, Mbagala, kule kwenye watu wengi ambao hii nyimbo ikitoka kule kwenye watu wengi hawataifikia, itafika Mikocheni na sehemu nyingine.
Ehe.
Na sisi lengo letu lilikuwa kumfanya Fobi awe msanii wa Tanzania. Ikabisa tubadili program. Kuna nyimbo ambayo ilikuwa inafanyika wala haikuwa katika muundo ule. Si nani akasikia akasema jamani, nyimbo ina kitu. Naomba kwanza mniache kidogo. Nahitaji 1 2 3 hii nyimbo tuanzie. Ndio ile nyimbo ya Star sasa.
Okay.
Umeona? Sasa tukarudi nyuma kwa sababu hivi vitu tunafanya watu wengi, basi na tukamwita Touch naye nikamwambia akashama wazo akasema sio issue.
Okay. Mm.
Kwa hiyo wadau wangu wote wakaja akasema hii sio issue.
Kwa hiyo okay, fresh.
Tuka bless. No?
Tumepata picha kubwa sana hapa juu ya msanii Fobi.
Yama.
Kwa hiyo sasa hivi umesema ulimpokea na nini ukampa ile support ya kutosha. Sasa hivi Fobi ana
Yaani ni kitu ambacho tumebarikiwa, unajua. Ndio maana mara nyingi napenda kuiongelea history kwa sababu hata mababu zetu wakati wanatoka South Africa huko walikuwa hawakupanda basi, labda nikukumbushe.
Ulikuwepo.
walisonta
Nisikilize vizuri, walitembea kwa miguu na walikuwa wakipita wakiimba.
Eh.
Nisikilize vizuri, talent inakozaliwa hapo.
Nakusikiliza.
Kwa hiyo walikuwa wakipita wakiimba, ni nyimbo peke yake, wanapita kuimba
Eh.
kama mchaka mchaka vile yani.
wakitembea na nyimbo zinakutia, yaani kuna nyimbo ambazo mkiimba ni wewe usimami, wewe unaimba mchakato hadi ndio sasa tangu na tangu. Kwa hiyo sisi swala la kuimba ndio maana unakuja kurudi tena katika history, unakuja kukuta utakuta wakina Maurice Nyunyusa,
Eh.
Mm.
unaona kina Captain Komba tunamuongelea kama hapo tulipokuwa kuna kina Mvula, wasije ukasikia Mvula babao ndo ni baadhi ya mabosi wakubwa sana wa muziki tangu huko. Kwa hiyo unapoongelea muziki yani kwa watu wa huku kusini ni kitu kama, yani ni kama samaki kwenye maji hivi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hao vijana wawili ambao hao vijana wawili hao kiukweli for mimi hapa ni wasanii wakubwa wazuri, yani safi yani.
Okay. Nyumbani kwao yani. Eh. Mm. Safi sana. Yeah, okay.
Wana vitu
Je, swala la kizushi wana kwa lakini
ndio la kizushi.
Atajibu kiuzushi bwana, muulize swali.
basi liwe siri.
Najua na maswali mengi.
Unajua mimi ni bosi, unajua niulize maswali serious.
Una maswali mengi.
La kizushi nitakujibu kizushi.
Sasa najua pia
Mstawila. Yaani nimekuja kwenye familia nashukuru.
Najua wote hao wanasikiza show
Wa la
unasikiza show.
saizi.
kuuliza message imejaa huyu hapa Mr. Big na baba. Pamoja baba.
Hakuna noma basi, najua timu nzima washikaji zetu pale Soko Kuu pia walikuwa wanasikiza show, lakini bila kusahau kina member Yasini pale, big up sana kwenu.
Ndio.
Washikaji zetu pale Bomba Mbili pia mlikuwa mnasikiza show, au sio eh?
Yeah.
So kilichobaki hapa ni una kingine cha mwisho?
Nani kijana wa kanisa?
Yes.
Pengine msije mkaanza kujihisi ni wadogo. Amini nimeingia katika studio nyingi za radio.
Yeah.
Eh.
Hii radio yenu unaona ilivyo hivyo muundo wake.
Eh.
Inaziburuza radio kibao zako pwani kule.
Are you sure?
Na kuhakikishia hivi.
Give it that.
Yaani hiyo uongozi kwanza, kwa uongozi yani da tena
Yes. Yes.
Eh.
na hapa ameniambia tu sijui nini nini tena tunapatikana tukiwa pwani kule.
Yeah.
Kuna sehemu ambayo amenielekeza nini uliniambia
Tune in.
Tune in.
ya. Yaani unaona muundo uliokuwepo.
Yeah.
Kuna redio nyingi sana zinakutisha tu na majina mzee.
Eh, eh.
Okay.
Lakini katika mfumo na system mpangilio
Eh.
Ah.
mko mbali sana mzee, amini. Big up sana kwa kiongozi na uongozi mzima wa KFM.
Hakuna noma mzee. Eh, kiongozi wetu mmoja huyo hapa.
Kiongozi, hongera sana mwanangu, redio kubwa mzee. Naingia kwenye redio nyingi sana mzee.
Poa poa bwana.
Imekaa vizuri na mpangilio umekaa sawa mzee.
Karibu bwana.
Hakuna noma mzee.
Karibu bwana.
Sisi tunakiwasha vile.
Asante sana.
Je, mbali na wasanii ambao saizi tunawasikia ambao mfanya pale, saizi tunaona kwamba kama yani ndio mmefanya revolution kwamba BBM ndio imekuwa kama ndio track ambayo imekuja na ndio kama ndio track ya kwanza T-Touch, lakini kuna track nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia katika ngoma kama hiyo?
BBM yani kitu ambacho pengine hata hawajui, Ile ngoma inasimamiwa. Yaani yule kwanza Young Dee ni msanii ambaye tunamsimamia sisi wenyewe studio.
Yes.
Yaani inamaanisha unapotaja mabosi wa Young Dee, unamtaja CEO mwenyewe Mr.
Yes. Yeah. Yes, touch.
T Touch, utakuja kumtaja King Maarifa Sudibai,
Yeah. Yeah.
pia utakuja kunitaja mimi na management.
Okay.
Yani unavyoongelea Touch Sound, labda kitu ambacho pengine watu hakijui, Touch Sound ina wafanyakazi, yani na maproducer watatu.
Producer touch.
Watatu na maneja wawili, ambao meneja ni mimi mipango na biashara,
Okay. Figisu.
meneja wa nje yani media na vitu vingine, pamoja na Sudibai ni meneja ya studio. Pia tupo chini ya King Cash. Kuna kampuni nyingine ambayo sasa humu ndani kuisimamia studio ni sisi wenyewe pia, lakini katika mipango ya kazi kwa ili watu fulani, mfano Mr.
Okay.
T tunahitaji biti kadhaa kwa mwezi, kwa wiki tutatengeneza biti kadhaa. Samtouch tunahitaji biti kadhaa kwa mwezi pia tunahitaji utatengeneza biti kadhaa pamoja na Devi Makodi, yeah.
Yes.
Producer mwingine hivyo, yani mipango ya kazi ipo hivyo.
Okay.
Ndio maana nikwambia kuna nyimbo zaidi ya 600.
Okay.
Napokuambia nyimbo zaidi ya 600 zote ni hit song mzee.
Bana noma sana.
Okay.
Yeah man.
Bana, licha ya Young Dee ambaye umesema kwamba yuko chini ya Touch Sound ndio hivyo, wasanii wengine ambao mnao pale na bado labda mpo nao katika process vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah. Tunao kuna wengine kama sita, lakini nao ni wakati wa Young Dee.
Okay, vipi kuhusiana na mkali wa kuitoga QJ?
Yeah.
Yule yupo amespecify katika nini pale? Katika mambo ya mavazi, yani stylishers, au naye ni mwanamuziki, kwa hiyo ana nafasi yake baadaye.
Unamwongelea Q-Boy.
Q-Boy.
Yeah, Q-boy.
Q-Boy himself, si ndivyo?
Msafi.
Yeah. Q-Boy ni yani ni pale alichukuliwa kama stylish pia. Yani uongozi wa King Cash pamoja na nani, tulikuwa tuliona kwa msanii wetu lazima awe na muonekano mzee.
Yeah.
Kabla yupo katika uongozi mwingine alikuwa na muonekano mwingine, ili sasa tunamleta Young Dee mwingine lazima tuwe na muonekano mwingine. Kwa hiyo tukaingia contact ya na Q-Boy.
Okay.
Kwa sababu tuliuliza vipi, akasema nao nipo free. Kwa hiyo tukaingia naye contact, mikataba kwa hii nyimbo nzima hii. Yaani muonekano mzima wa Young Dee yeye ndo atasimama.
Okay.
Yaani muonekano tu, yani kama unavyomuona sasa hivi, ile ni jukumu la Q-Boy.
Yep.
Ile mishuka sijui nini mirasta atajua, yani Q-Boy mwenyewe ndio mwendawazimu na mambo hayo.
Okay.
Kwa hiyo ni jukumu lake ambalo tayari kesho yake alikuwa ameshapewa. Yeah, man.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Pia naye pia la pili pia kuna swali hapo kwa lingine, kwa yani pia ni msanii pia.
mawili hapo nimebidi.
Hayupo under sisi, hatumsimamia ni King Cash pamoja na hapana, hatumsimamii. Ila sasa kuna mawili matatu ambayo huwa tukibadilishana naye mawazo.
Okay. Okay, nimeona pia mkiwa katika posti nyingi katika Instagram, Facebook, tunaona zile hashtag utakuta inapigwa pile nini Karorero, umeona eh?
Karorero ya BBM ya.
BBM.
Yes.
Kwa hiyo kama mfanyi nayo kazi katika issue ya muziki, mbona sasa mnakopa mnaibrand ile ngoma yake?
Labda sasa kuna kitu ambacho hakijatambulika. Mimi hapa movement nzima ya Q-Boy.
Yes. Yeah.
Ya, yani hiyo sasa naongelea mimi sasa. Siongelei Touch Sound wala siongelei King Cash ambao mimi niko kule kama mfanyakazi. Hapana, yani najiongelea mimi kama mimi.
Yeah.
Ndo na yani sijasema namsimamia official kwa sababu sina maandishi naye.
Yep.
Tupo kwa ajili ya kuelekezana vichochoro kwa sababu ukija kufuatilia movement nzima, kwa sababu tunapoongelea muonekano anavyokuwa hapa yupoje hapa, kwa hiyo lazima tunakuwa naye, tuna move naye kuhakikisha ile jukumu lake la yeye kama yeye kwa Young Dee anakaa katika ubora tunaohitaji, ni lazima awepo kwanza.
Yep. Yep.
Kwa hiyo imekuwa sasa kama family tena tunaye. Kwa hiyo kuna yeye hapa na hapa, kwa hiyo tunaelekezana njia na vitu vingine.
Okay.
Bado hatujaingia nao, sina mkataba nao wa maandishi kusema huyu sasa na msimamia kwa 100% hapana.
Okay, mna mpango gani naye sasa?
Mpango mzuri kwanza, kwa sababu yeye tumeona ana kipaji kikubwa mzee.
Yep.
Amini, ana kipaji kikubwa na ana uwezo mkubwa.
Yep.
Ni kumtengenezea kwanza goma. Na sio kumtengenezea, yani kuna ngoma na goma.
Goma. Goma.
Yani goma lile ambalo lina afya njema.
Yes.
Kama unavyoliona hilo BBM hilo, lile ni goma.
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 Kwa hiyo nayo namtengenezea goma ambalo linashabiana naye. Na sasa baada ya hapo na imani kuna mipango mingine itapangwa na kila kitu kikiwa kwenye maandishi.
Okay.
Ndio.
Okay. Sasa ngoja tuondoke kidogo kutoka kwenye T-Touch kwa Touch, au sio Touch Sound.
Tutatangaza. Yes. Yeah, man.
Na tuingie pia kwenye muziki mwingine ambao wengi wanafanya.
Ndio.
Bwana, tunaona katika kuna Young Dee au sio eh?
Ndio.
Kuna Young Killer, alafu pia kuna Dogo Janja.
Ndio.
Kila mmoja na uongozi wake na vitu kama hivyo.
Yes, yes. Ndio.
Lakini kuna kauli za kibabe huwa zinatoka, au sio eh?
Ndio.
Kuna mmoja huwa anasema kwamba hamna anayevaa kama yeye ambao ni Young, Dogo Janja, lakini kuna mkali mwingine Young Killer anasema yeye kwamba kwenye wakikaa kama kolabo hamna ambaye ataweza kumfunika, yani atakuwa ni hatari.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa Young Dee sijawahi kumsikia akiongea chochote. Na sasa tunaye mwongozi mkubwa wake hapa.
Ndio.
Je, kutokana na zile kauli wewe unaongea kitu gani hapa?
Ndio. Unajua mwenyewe kimuaga anakaa kimya. Unajua hao wote wanafanya kazi. Alafu na muziki wanaofanya ni hip hop eh? Hip hop katika nguzo za majivuni, majigambo, yani vitu vya kawaida ni.
Yes. Ah,
Kikubwa ni kazi mzee. Kwa sababu kama huyo anasema anavaa sana kuliko wengine, wewe una macho mzee.
au si? Ah, aha.
Unaona eh? Alafu tunapoongelea mziki, hatuongelei fashion show, mambo ya kuvaa vaa haya bwana na mziki ni vitu viwili tofauti, unaona eh?
Yes. Kweli.
Yaani kuna mambo ya fashion show stylist ni utakutana na kina Martin Kadinda huko, wao ndio wenye mambo hayo. Unaona, sisi tunaongelea mziki mzee. Kwa hiyo kama unasema unavaa sana, sawa, uendelea na kuvaa, sisi tunafanya mziki.
Aha. Sasa kuna ile kwamba kuna star looking, sawa, ambayo na mtu anatakiwa kuwa nayo.
Yeah,
Ni moja hapo sasa ni kuwa tofauti na yani, nikisimama mimi na yeye nionekane mimi kwamba huyu ni artist, sawa, msanii anaimba, huyu ni presenter tu.
Ndio, ndio. Asante. Sasa hapo ndio sema nachoshukuru, kabla sijatoa uchanganuzi, umechanganua mwenyewe.
Eh.
Unajua una macho, au sio ndugu yangu? Wewe kwa mtazamo wako, macho yako unavyoona, kati ya huyo unaosema anavaa sana na huyo ambaye hajaongea kitu chochote.
Yes. Eh. Eh. Mzee unanioji mimi sasa?
Wewe una macho, unajua hata Watanzania pia wana macho,
Eh.
Wana macho ya.
unajua vitu vingine sio sisi tuamue, unajua.
Yeah.
Mimi nikisema kitu utasema huyu bwana yupo katika board member, huyu ni boss, sijui hivi na hivi, sijui alikuwa anamvalisha msanii bora kabisa ukanda huu wa nani, sijui kana ile ndo anamvalisha saizi nani.
Kwa hiyo yeah, nilikuwa na yes. Okay, kupitia 0622955955 wewe basi kwa upande wako unaweza kutuambia kwamba mnaonaje hiyo kitu?
Mimi naona tuwarudishie akina Yasini Memba huko nje wenye shughuli hizo, akina Kiliani, au sio bwana, wapo nje huko wanajua mambo ya mavazi.
Ehe. Okay.
Labda Yasini Memba sana kwa sababu ana maduka duka ya nguo, sasa akatujibu mzee.
Bwana, kuna noma time pia inakwenda na kuna kitu fulani tulikuwa tunazungumza pale. Turudi hapa sasa.
Yes.
Tumezungumza kina Young Dee, kina nani pia. Turudi kwetu hapa. Kuna kitu ulizungumza na unasema kwamba wasanii wengi wanakuwa hawana mipango yani ile. Wanakuwa wanakurupuka.
True, true.
Nikasema bwana, hii inaweza ikawa kama somo kubwa sana kama ukiweza kusikika sasa pale na kuweza kuzungumza yani.
Ndugu yangu, yani mziki upo hivi. Kwanza mziki ni maisha kamili.
Mhm.
Katika maisha kamili lazima uwe na mipango kamili ili ufanikiwe.
Yes.
Umeona eh? Kwa hiyo wasanii wengi hususan wa huku, naopenda kuongelea wa huku, sio wengi tu wa huku peke yake, tuseme wasanii wengi kwa sababu nipo katika dunia ya mziki kule jikoni kabisa.
Mm.
Yaani Tanzania nzima kuna kitu kinaitwa pupa.
Pupa.
Wanapupa.
Pupa.
Yani ile anahisi kuwa nikishamaliza kurekodi tayari ya nimeshakuwa katika nafasi yangu ile hivyo, nitakuwa kama fulani.
Ndo basi tena. Yes.
Kwa hiyo mipango inakuwa hamna mzee. Mziki ni mipango mzee. Studio inachukua kama asilimia 25 tu ya mafanikio ya msanii.
Okay.
Kwa hiyo producer atakuwa amemwandaa vizuri na kuandaa mziki ule kwa sasa unaohitajika sokoni na vitu vingine.
Okay.
Hizi asilimia 75 zipo nje kwenye mipango, sio promotion, kwa sababu saizi mziki ni promotion mzee.
Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo mipango ndio inakusababisha kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Ndio maana mfano mzuri nishatoa somo kidogo la
Okay.
Yeah, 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 yeah,
mwanzoni.
Yeah.
yeah.
Kwa ndio maana nikamwambia vipi mnamuona mfano kwa huku kwetu mnamuonaje Fobi?
Yep.
Sasa mpango wa Fobi kumfanya mpaka awe vile ulitumia mwaka mmoja na siku nyingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa sio bubaa tu leo basi baadaye ikawa tayari, hapana. Umeona?
Okay.
Alikuwa Mr Big humo ndani ambaye alikuwa ameniunganisha na Fobi. Mimi nilikuwa simjui kwa sababu maisha yangu yapo kule muda mrefu.
Yeah.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa sasa eneo tuna mpango mkakati upi kuelekea katika mafanikio yao. Kwa hiyo na mimi nikatoa principles zangu bwana, msanii kama msanii lazima relax au hivi na hivi.
Okay.
Kwa hiyo ndio sababu nikaanza kuishi naye mimi. Kwa kuhakikisha la kula, yani hana stress yani.
Sawa sawa.
Sijui kama unanisoma vizuri.
Sawa sawa. Okay, kuna time imekimbia lakini Kiruvuma Ruvuma bwana tuna production nyingi sana.
Ndio.
Ukizungumzia kuna 99, kuna Wishes, kuna Paradise, sawa.
Ndio.
Kuna production nyingi sana nyingine hatujaweza kuziona.
Kingine labda usichokijua ni huku tunazalisha maproducer kuliko hata wasanii mzee.
Watu mbarikiwe kwa na producer.
Yaani sisi bwana tunazalisha maproducer kuliko wasanii, amini usiamini. Yaani hao unamtaja usijui Wishes.
Kweli.
Eh,
Yeah.
Akitoka akienda akidhamiria kabisa anaotokea Wishes.
Akaenda da kusema sasa mimi nahitaji kufanya muziki serious.
Yes.
Bonge la producer le mzee. Mimi nakwambia na masikio ya muziki.
Okay.
Ukija kumuongelea huyu nani
Nashukuru kwa Black.
Rap.
Black huyu mtoto wangu kabisa, mdogo wangu, kwa sababu namfahamu, yani yule muziki ndani ya damu mzee. Yaani aseme sasa hivi bwana nenda kuyafanya maisha pwani.
Sawa sawa. Eh. Sawa.
Kesho na kesho kutwa hamna mtu yote. Ndio maana unaona hata Samtachi. Si unaona Samtachi ndiye amefanya ngoma moja hii hapa Kiboka Mabisho.
Eh. Sawa sawa. Eh.
Ila asilimia 80 amefanya yote yeye.
Sawa sawa.
Umeona?
Okay.
Bwana, nashukuru kwa kuweza kujibu swali kabla sijaweza kumaliza swali.
Watu nabishana.
Ndio, yeah.
Basi unajua nini?
Yeah.
Ndio.
Umeacha kuimba?
For now kwa kazi ninayofanya ni ngumu zaidi mzee. Kuimba nimeona bora niachane nako mzee, kwa sababu madini niliyokuwa nayo nikikutana naye basi naweza nikakutemea mawili matatu kwa ajili ya ujenzi wa taifa lako mzee.
Eh. Aha. Burudani.
Yeah.
Basi burudani.
Akina neno.
Yeah.
Basi burudani.
Yes.
Basi
Bwana.
Sana.
mimi nasema.
Ya, sema imesema sana, lakini tunashukuru sana mshikaji wetu.
Yeah. Pia nami napenda kushukuru na
Huyo producer jini.
hiyo.
Flow alaba, stand on the mic.
Yeah.
Weka ngoma kali umete.
Fire, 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 fire.
It's Kibes.